Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi leo imekwama kuendelea kusikiliza ushahidi wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu juu ya tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi kwa sababu shahidi anaumwa. Hayo yamebainishwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando katika kesi nambari 16 mwaka 2021 ambayo inasikilizwa mbele ya Jaji Joakimu Tiganga, ambapo Kidando amesema kwamba walijipanga kuendelea na ushahidi kwa shahidi wa sita, lakini wamepata taarifa ya kwamba anaumwa, hivyo wanaomba ahirisho la kesi hiyo, ambapo hadi kesho wanaweza wakapata shahidi mwingine kwa ajili ya kuendelea na ushahidi katika kesi hiyo, ambapo awali iliishia kwa shahidi nambari 5 ambaye ni mwanasheria wa kampuni ya Tigo, ambapo alifafanua juu ya alivyochunguza taarifa za mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe kupitia nambari za simu na kusema kwamba mfahamu Mbowe kwa sababu wapo watu wengi wenye majina ya Freeman Mbowe. Leo hii baada ya kutoa taarifa hiyo mbele ya Jaji Joakimu, basi ameweza kuahirisha kesi hiyo hadi hapo kesho kwa kitoa wito kwa upande wa mashtaka kujitahidi kuwa anakuja na shahidi ama mashahidi. Upande wa utetezi haukuwa na pingamizi juu ya hilo. Na hivi ndivyo Mbowe alivyoondoka katika viwanja vya Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu Ino TZA.
Wanashinda kuona wanamiliki watu milioni 6. Vipo. No hate, no fear. No hate. Kipiga kushoto tunapiga.